Rais, na unajua mimi nakuitanga hustler number one kwa sababu pia mimi ni hustler. Ya kwanza ni kusema nimefurahi sana kwanza kuja hapa kwenye ulikuwa mbunge kitambo, na nimefurahi sana kwa sababu wewe mwenyewe ukiwa hustler umeinspire watu wengi sana, myself included, kuangalia maneno ya uongozi na tukapata. Lakini kabla niende hapo, Mheshimiwa Deputy Rais, kwa sababu tuko kanisa na mimi napenda sana wakati wote tuko kanisani. Vile unajua Mheshimiwa Deputy Rais, kitambo wakati wa kutafuta kura, hata huyu mbunge wa hapa Caleb, najua alikuwa anarukaruka kanisa hii, anaruka ile ingine, saa moja pengine anaenda kanisa tano. Pengine ni zile dhambi alikuwa nazo hiyo wakati. Saa zingine ukitafuta kura dhambi inakuandama. Lakini nimefurahi sana vile tumeletewa all the churches and interdenominational service. Na tukiwa hapo ningetaka kusema mimi ni Mwanglikana na babu yangu alikuwa kasisi katika Anglican Church, he was a canon. Na mimi husema kwa hiyo baraka yake pengine ndio niko hapa. Kwa hivyo na encourage all the clergy amuendelee hivyo hivyo kulinda sisi, na saa ingine tukikosea mtu kama Sudi hapa mumuombee vizuri sana, ndio tukienda mbinguni pia yeye akuwe kwa hiyo laini. Sijataja Sudi kwa ubaya, saa ingine anaendaga hivi naona kama aelekei huko, lakini najua kutoka siku ya leo vile maombi iko atapata line. Na tukiwa hapa kanisani, Mheshimiwa Deputy Rais, ningetaka nipeane kastori kidogo sana ya kuencourage kila mtu wako hapa. Na hii kastori ni ya king fulani. This king alikuwa anapenda watu wake sana, na siku moja akataka kuona how his people wako na utu ndani yao. Na siku moja barabara ilikuwa inapita kwake, palace yake kama iko hapa, barabara iko hapo kando. Akakata mti ikawekwa across the road. Hivi wewe ukipita barabara hungepita juu ya hiyo mti. Na yeye akaenda pahali juu ya nyumba yake, alikuwa anatazama kule chini kwenye barabara imefungwa. Anaona mtu ya kwanza anakuja na gari, anaona mti, yeye anageuka anarudi. Anaona mtu mwingine anakuja, anaenda kando ya mti, anatembea. Hakukuwa na mtu hata mmoja mwenye alikuwa amejitolea, although Gesami alikuwa karibu kujitolea, lakini pia yakapita kando. Sasa king akiwa pale juu akaona jamaa mmoja, a young man mwenye alikuwa anakaa fukara kiasi. Akikuja kupata mti, badala ya kupita, yeye aliweka mzigo yake hapo kando ya barabara. Akasema atajikakamua atoe hiyo mti kwa barabara ndio wengine wakikuja waweze kupita. Na akajikakamua, akaweza akatoa hiyo mti, pole, akaweka kando ya barabara. King akiwa pale juu bado anamtazama. Lakini huyu kijana kabla aende akaona pale chini ya hiyo kimti kulikuwa na kibeti kubwa. Hiyo kibeti kuangalia ndani ilikuwa pesa, ukihesabu pesa ya Kenya ilikuwa 20 million. Alafu kulikuwa na noti imeandikwa pale ya kwamba hiyo pesa ni ya mwenye alikuwa aondoe hiyo mti kwa barabara. Saa ingine najua hawa our pastors na even us all of us mwenye tuko hapa. Saa ingine unafanya jambo, unatumikia wananchi, unatumikia Wakristo, saa ingine unaona kama haukui recognized. Mimi nataka kuwasihi, mtu akifanya jambo mzuri hakuna vile huwa anapotelea chini. Na mimi Mheshimiwa Deputy Rais, that is my message to you. Umekuja kwetu Murang'a, umetusupport kwa njia nyingi sana. Pia hapa nimeona umesupport wananchi na njia nyingi sana. Mimi nakusihi usiendaende chini. Kwa Kikuyu tunasema ndukaguague, ukanyagie hapo, kwa sababu ukifanya jambo yote mzuri hakuna ile inapotelea chini. Lakini kabla niseme ya mwisho kumaliza, Mheshimiwa Deputy Rais, mimi nilikuwa niombe msamaha on behalf of huyu rafiki yangu Gesame. Pole, Gimose. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeona most of the function nikienda, Sitakuwa karibu, nikanakaa karibu na wanasiasa, na nimesema hivyo hata wakati ingine tulikuwa na wewe, kwa sababu tumekaa na hii jamaa hapa na ni rafiki yangu. Sasa mimi anajua ni Kikuyu ya Murang'a, ati anaanza kuniambia sisi Wakikuyu, ati nyinyi Wakikuyu tangu mwanze kukula ugali bei ya unga imeenda juu, ati vile mko wengi. Sasa mimi nauliza hii rafiki.